Yako Bwana Menguse.
Mzuri.
Naitwa Bonnie Musambi kutoka Radio Taifa.
Okay.
Yes, niko na Cynthia Nyango, eh?
Yes.
Hebu nipe kisa chako hiki ambacho kinakaa ni cha kusikitisha sana. Ni nini?
Mimi Bwana Boni nilizaliwa katika familia maskini.
Mm. Mm.
Babangu hakuwa na kazi, alikuwa anafanya kibarua akidirisha, akanipeleka shule.
Mhm. Mhm.
Na aliponipeleka shule nikamaliza KCPE 1999, nikakaa nyumbani mpaka nikapata mpati 2004, nikajoin secondary.
Mm. Okay.
Sasa nikakutana na msichana alikuwa churchmate.
Mhm.
Baada ya miezi 2 akaniambia kwamba ameshika mimba.
Ala.
Basi sasa kwa sababu sina uwezo, mahali penye nilikuwa naishi kwa mtu tu, nikashikwa
Mm. Ukashikwa na?
na askari AP,
Kwa nini ulishikwa?
ati hiyo msichana ako na mimba ni
Oh, ukashikwa kwa kupachika msichana mimba akiwa shuleni.
Yes.
Aha, alikuwa na miaka mingapi?
It was almost 19 years.
Yeye alikuwa almost 19 na wewe?
Nilikuwa 24.
Okay.
Basi baada ya hapo wakaniambia kama siwezi kumuoa nifunguliwe mashtaka
Mm. Uliambiwa kotini au uliambiwa na polisi?
na polisi AP.
Hamkufika kotini?
Hatukufika kotini, tulikuwa kwa kambi ya AP.
Na sasa unalazimishwa aje kumuoa kama alikuwa na umri wa miaka 19?
Ni hivyo tu, kwa sababu ile kangaroo court yenye inakaa tu mahali pale, waniambia kwamba msipomuoa nifungwe.
Eh.
So wakati babangu akaniambia kwamba kitu ya maana tuende tuongee na wazazi wake, akae nyumbani, wewe uendelee shule umalize form 4.
Kwa hivyo wazazi pia walikuwa pale polisi.
Na babangu alikuja mpaka pale.
Okay.
Basi tukaenda kwa mzazi wake, sasa nikachukua huyo msichana nikamweka nyumbani ili nirudi shuleni nifanye mtihani kwa sababu nilikuwa form 4 that time.
Mm. Mhm. Ulikuwa form 4 na miaka 20. Ngoja, ulikuwa form 4 na 24 years.
Yes, nilipata KCPE 1999 lakini nikakaa tu nyumbani kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kuendelea shule.
Oh, kwa sababu ya shida ya pesa. Mhm. Okay.
Basi nilipoenda shuleni ile siku ya tena kwenda kuregister mtihani, mtu akakataa akakataa.
Mm.
Akasema kwamba sasa mimi nimekuwa mzazi.
Okay.
Basi nikarudi nyumbani nikang'ang'ana tu na maisha na yule mama, tukaishi naye maisha tu ya kawaida ya kibarua tu.
Mm.
Nikakataliwa na wazazi, nikaamua kuingia tu kuajiriwa tu kwa watu mahali penye nafanya kazi upande wa
Mm. Mimi naona historia yako ni ndefu sana.
Ni ndefu sana eh.
Nataka uniambie sasa hivi tunapozungumza tatizo liko wapi?
Sasa huyu mama baada ya hapo mimi nikakuja nikapatikana kashfa, nikafungwa.
Mm. Hai.
We nawe.
We na hii kukamatwa kamatwa yako bwana.
Eh, kashfa gani hiyo?
Nilienda nikanunua tobacco sigara kwa mtu,
Mm.
biashara ya kufanya sigara ina nikashikwa nikawekwa ndani, hata tulikuwa na mama nikafungwa mwaka moja.
We brother, ushaisikia mtu akikamatwa kwa sababu ya kununua sigara?
Tumbaku? Ah ah.
Wacha nikwambie Boni, mimi ndio nakwambia ina ukweli ambayo mimi nimepitia.
Haiwezekani ukamatwe kwa sababu unauza sigara. Ulikamatwa kwa sababu gani? Ilikuwa ni bangi?
Na sio bangi.
Mm.
Huyu mama wa ule bwana alininunulia mimi tobacco.
Mhm.
Baada ya hapo mimi nikaona tobacco, ule jamaa akafuata akapata tobacco kwa nyumba yangu.
Mm.
Mm. Yule yule pi.
Kiwa
Mm.
stolen property.
It's okay. Baada ya haya yote ni nini kinaendelea sasa hivi?
Huyu mama akachukua vitu yangu yote akatoka kwa boma yangu.
Vile ulikamatwa sasa.
Yes, akachukua na pesa zangu akaoleka mahali pengine kwa jirani tu.
Okay.
Baada ya hapo kugundua kwamba huyu mtu ako positive, akarudi tena kwangu.
Mm. Mhm.
Akaenda town Nakuru.
Mm.
Akaoleka.
Mhm.
Mm.
Baada ya hapo mimi nikaongea na sister yake ya kwamba huyo mtoto ambaye wewe ulishikiwa huyo alipelekwa kwa babake.
Mm. Okay.
Sikuamini ndani mwangu.
Mm.
Basi baada ya hapo nikakaa kidogo, huyu mama nikaenda nikamrudisha tena kwangu.
Mhm.
Nikamuuliza vile alikuwa anafanya, akakataa.
Mm.
Tarehe 21 mwezi wa 2017 mgonjwa mmoja akatoka tena, akaenda akaoleka mahali inaitwa Mianga.
Mm. Okay.
Mm.
Baada ya kuoleka pale,
Eh.
Mm.
akapata mimba, huyo bwanake akashikwa akafungwa.
Kwani na mikosi gani? Ehe.
Akafungwa kwa sababu gani?
Vile huyo aliua bibi yake ya kwanza.
Ai.
Sasa maisha ilipomshinda mahali pale, akarudi kwao,
Mm. Ndio.
akaiba watoto ambao mimi alikuwa ameniachia watoto wawili.
Kwa hivyo kwa kifupi mmesumbuana sana na aliyekuwa mke wako.
Yes,
Na sasa hivi ni nini kinaendelea?
akanipeleka kotini ya kwamba nilee hao watoto,
Mm. Ndio.
Ehe.
na nikamkumbusha vile alikuwa alichukua mtoto wa kwanza akapeleka kwa babake, akakataa, akasema kwamba niende nifanye DNA nithibitishe kama mtoto si wangu.
Mm. So baada ya kukupeleka kotini ndio ulee watoto, koti iliamua aje?
Nikaenda nikafanya DNA, mtoto mkubwa akapatikana sio mtoto wangu.
Ai?
Ah.
Yes, yule ambaye nilishika huyo.
Yule ambaye ulidaiwa kumpachika mimba kwa sababu yake.
Ole. Hey.
Yes,
Mm.
Kumbe si wako.
sio wangu. DNA ikatoa, nilienda Kisumu nikafanya DNA, ikatoka majibu si mtoto yangu.
Aha.
Lakini baba kwa sababu ako na uwezo, siku ya judgment tarehe 27 Novemba ikaniambia kwamba huyu mtoto hataita mtu mwingine, ni baba ni mimi, na nisipomlea ninaenda kufunga.
Mm. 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 Haya, nataka nifanye recap kidogo kwa ajili ya msikilizaji, eh? Number one, mlianzana na mkeo akiwa na 19 years, wewe ukiwa na 24 years, ukashikwa kwa madai kwamba umempachika mimba, lakini baadaye baada ya DNA iligunduliwa kwamba mtoto hakuwa wako.
Yes,
Namba 2, mkeo ulipokuja kukamatwa baadaye na polisi, alikutoroka akaenda kwa mwanaume mwingine, lakini baadaye akarudi kwako.
yes,
So sasa hivi ni na baadaye akabeba virago akaenda kabisa.
na akaenda kabisa.
Sasa hivi kuna shida gani?
Sasa hivi mimi nilipo mama yangu alipokufa tarehe 12 Disemba mwaka jana, alikuwa na breast cancer.
Mwaka jana. Pole sana. Aha.
Tukamzika tarehe 21, mimi nikarudi kazini mahali penye nafanya kibarua.
Ndio.
Yeye akafunja nyumba
Huyo mke wako
ni ule mkango
akavunja nyumba ya nani?
yangu na kuingia ndani na kusema kwamba anaishi pale, na kama mimi ninapingana hawezi ishi mahali pale, basi anaenda kunifunga ama yeye ananisamea niendelee kulea huyu mtoto kama mtoto yangu, na kama si hivyo anifunge.
Ndio. Na baada ya kufunga ama kuvunja nyumba, what happened?
Na sasa hivi anakaa kwa nyumba. Sasa mimi namwambia kwamba aondoke aende na ule mtoto ambaye si mtoto yangu aende apeleke kwa babake, anakataa.
So anajilazimisha kuishi kwako.
Sasa anajilazimisha kuishi kwangu. Hata mimi nilipopigia babangu simu nikamwambia kwamba tafadhali, huyu mama kweli maisha yenye nimepitia, kibarua yenye mimi nafanya kwa sababu ya uchungu, yeye ndiye alifanya mimi napitia maisha magumu haya.
Aha.
Na saa hii ninapomtazama kwa nyumba yangu ya kwamba anaishi kwa nyumba yangu, itakuwa ndani mwangu namna gani? Kitu ya kwanza aniharibie masomo yangu.
Kwa hivyo ungependa aondoke mara moja.
Yes, aondoke.
Na yuko hapo karibu nawe sasa hivi?
Na mimi nafanya upande mwingine yako Bungoma.
Eh.
Na ninapomwambia hata nikafika mahali nikaona mtoto toa hapa na shoka ya usiku, niende nimkatakate kwa nyumba na nifunge tu kwa sababu sina haki yangu.
Brother, kwani una damu ya uhalifu?
Mbona ukatwe ujikatekate eh? Hai.
Yaani mimi ninashindwa ndani mwangu kwa sababu bwana Boni, mtu akuharibia masomo yako.
Eh.
Lakini saa hizi huyu kwa nyumba anataka aishi kilazima.
Mm.
Ninashindwa kazi mimi napiga kazi nyingine ngumu kabisa, na angekuwa mimi ningekuwa mahali pazuri.
Nakuelewa brother. So tumpigie tumwambie aondoke kwa nyumba yako.
Yes, tafadhali Boni.
Shikilia simu yako na usikate. Mami, habari yako? Mimi naitwa Bonnie Musambi kutoka KBC Radio Taifa. Habari ya Bungoma. Nimetumwa ujumbe na ndio maana nataka niuwasilishe kwako. Nimetumwa na Bwana Menguse. Si unamjua Bwana Menguse? Bwana Menguse ananieleza kwamba unaishi kwake kwa lazima na mlikuwa mmeoana kitambo na yeye hataki mambo yako. Yeye anasema angependa uondoke kwa nyumba yake. Je, utaondoka? Anasema angependa uondoke kwake kwa sababu mliachana. Je, utaondoka?
Sasa na jinsi kutakatalia kwake nani watoto.
Uko na watoto wake. Lakini si mtoto wa kwanza alipatikana kwamba si wake katika DNA. Na sasa kama alipatikana si wake katika DNA, una lazima gani uishi naye kama hataki?
Na wakachukua watoto, akasema ati watoto wakaa na baba yake.
Mm.
Na mimi nikasema watoto wakaa na mama yake, nani atawapikia ugali?
Ugali.
Nani atawapikia ugali? Sasa hakuna mama, baba peke yake hawezi.
Na nikuulize mami, mbona ulivunja nyumba yao wakati wa mazishi ya mama?
Mimi sikuvunja nyumba, ukoo ndiye alivunja, hata mimi sikufukuza, ukoo yake ndiye alivunja.
Okay. Okay, we nijibu kitu kimoja tu. Yeye anasema kwamba hataki kuishi na wewe, uondoke. Je, utaondoka?
Mimi sijakatalia kuondoka kwa sababu mimi nilimwambia tu anipe watoto yangu, yeye nikaa na mama yake nilikuwa nakaa.
Amekataa, amekataa na watoto.
Ama amekataa na mtoto mmoja.
Alikataa ati anataka watoto yake akae nayo, lakini mimi hapana.
Kwa hivyo unachojaribu kusema ni kwamba kama angependa uondoke ni akupe watoto wako.
Anipe watoto yangu niende nao nyumbani.
Menguse, mkeo yuko hapa, nataka mjadiliane kuhusu swala la watoto. Ongea naye.
Eh,
Habari yako?
nzuri.
Mimi nakuuliza kwamba unasema kwamba ati mimi nimekatalia watoto. Watoto wale ambao vile walikuja, mateso ambayo walipitia. Mimi nimekatalia watoto ama wewe ndio unasema kwamba unaweka jukumu ya watoto?
Watoto mimi nilikuja matanga kwenu.
Yes.
Alikuwa ukwe alisema watoto hawezi toka hapa.
Sikupati vizuri.
Mimi nilikuja matanga nyumbani.
Yes.
Alafu niliwazika mama yake akasema watoto hawezi toka hapa, wakae na huyu mkaka, ndio mkaka tuko na stress ya watoto.
Yes.
Sababu mama hakuna mwenye anapikia hawa kupikia ugali, ama watoto watakaa aje bila mama na kupikia ugali. Mimi nikajibu nikasema watoto yangu
Sasa wewe ulifanya hapo upikie babangu ugali ama upikie watoto?
Watoto yangu ndio walifanya mimi nikaapa. Mimi siwezi kaa bila watoto yangu. Ningekuwa nyumbani watoto yangu ndio ningekuwa nakaanga zamani.
Sasa kama wewe unasema kwamba watoto wanakaa mahali pale na ilijulikana kwamba mtoto wa kwanza si yangu, alijulikana jina, sisi tulifanya Kisumu. Kwa nini sasa huyo mtoto tena amekuja mikononi mwangu kama kuna haja na watoto yangu kuwalea?
Nikuulize nani, Menguse, utaachilia watoto au la?
Yes. Mimi watoto naachilia.
Unaachilia watoto?
Yes.
Akujie lini?
Watoto ako nao, mimi watoto ako nao watu hapo kwa mlango, si amesema tu hapa kuna watoto.
Siko na.
Alikuja nyuma na kuingia watoto.
So mami, sasa kama Menguse amesema watoto uchukue, utaenda?
Kuna msichana mwingine aliniletea, alienda msichana mmoja huko.
Menguse, uko na mtoto yeyote ambaye umehifadhi?
Alipatiana mtoto mmoja msichana ndiye niko naye upande huu.
Na huyu anasema anamhitaji, utampa?
Alipatiana akakuja upande huu. Yes, tuko tayari kwa Bwana Boni kwenda hivi maybe nitaenda kama Friday nimpeleke kama anahitaji.
Mama, ni sawa? Ukipewa utaondoka?
Mimi naondoka, haina shida.
Unampenda huyu mzee?
Sababu ya matendo yake hata simpendi.
Matendo gani?
Nataka kuchukua watoto yake tangu watoto yangu hajakaa nao miaka 4.
Mm.
Alafu sasa hii tuende kwa kotini, ndiye koti ikaamua akasalia watoto yake kwa mahali nakaa nyumbani nao.
Aku. Mm.
Saidie kila kitu ilikuwa huko kitu ya mwezi shilingi 3,000 walimwambia yuko kotini.
Okay.
Mm.
Sasa
Nakuuliza pilot, kwamba saidi wewe ulikuwa umeoleka miaka ukazaa mtoto ambaye mtoto wako wa kwanza hapo age ni kama yangu mimi nimepata. Na wakati ulikuwa umeoleka mianga, kabla bwana yako wa miaka hajafungwa, ule watoto walikuwa wanaishi kwa mikono ya nani?
kuna hapo watoto yangu nyumbani.
Ulipokuwa umeoleka mianga kwa nani kwa wiki, kabla bwana yako
Okay, msiaibishane hewani. Mambo ya wiki wachana nayo. Kwa sasa amekubali kwamba ukimpelekea watoto yeye ataondoka kwako. Si umesema hivyo mami? Na wewe jamaa uko tayari kuachilia mkeo kabisa na watoto?
Niko tayari Bwana Boni, niko tayari kabisa.
Sitasikia vita.
Hakuna vita, bora akikubali hivyo, mimi niko namwachilia.
All right.
Sauti ya